Haleluya. Haleluya. Usipende Mungu wakati umedungwa na mrashia. Unachechemea, unasema Mungu nisaidie. Ukipona umepata nguvu ya kutembea, unasahau Mungu. Kumbuka Mungu wakati wote. Simama na sadaka zako nzuri mbele za Bwana. Na kama utamuona mtu atoi sadaka hapo, muulize nani amekuroga? Maana 7 days unakosaje sadaka ya kutoa? 7 days. Siku 7 na umekula leo maandazi asubuhi. Siku 7 na umekula maandazi asubuhi. Mama, jana ulienda saruni. Lakini leo nakuja ibada hauna hata sadaka ya kutoa. Shame on you. Lazima ujue nini unafanya mbele za Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kukula vizuri nyama na nini na maharage unapika kule, alafu unakuja kwa nyumba ya Mungu mikono mitupu. Hautoi sadaka, hautoi shukrani, hautoi mafungu, na unasema Baba nibariki. Atakubariki kwa channel ipi? Ni njia ipi atatumia kuja kukubariki? Simama na sadaka zako mbele za Bwana. Oh, hallelujah. Na kama hauna sadaka leo kutoa, basi kuanzia kesho usikule chakula mpaka utoe sadaka. Unaweza ukaona matani hayo, lakini maneno haya yanatoka madhabahuni. Usikule, usije ukalazwa pale hospitalini. Wende tu mwambie Baba, nilikosa sadaka sikutoa. Sitakula pesa yoyote kabla sijatoa sadaka. Kuna tili hapa, utatuma hiyo siri yako. Ama uje kanisani Morning Glory asubuhi ya Jumanne ukuje utoe sadaka na uanze kukula. Maneno ya mchawi yanaweza yakaogopwa sana, lakini maneno ya mkuhani ikapigwa na ikapita kama vile upepo. Lakini nataka niwaambie watu wa Mungu, maneno ya kuhani yana sumu zaidi kuliko ya mchawi. Ya mchawi yana mwisho, lakini ya kuhani haina mwisho, maana ni ya Baba yetu wa mbinguni. Utakapoyashika na kuyafuatilia, yatafanya mambo makubwa kwako. Wengi waliobarikiwa walitanjwa tu, walinenewa maneno na wakaishika. Walipoyashika maneno hayo, yakafungua milango kwa maisha yao. Hawakuyatania. Walipoyapata yale maneno kutoka kwa kuhani, walitembea nayo wakisema, nimeambiwa hivi, nitafanya hiki kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamshe huyo kama amelala, na kama ameketi asimame. Can you stand up? Unalala kanisani? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Inua tu kabisa mbele za Bwana. Kama umetoa na simu yako ama kadi yako, inua tu mbele za Bwana. Inua tu kile chombo ambacho umekitumia kutolea sadaka yako. Inua mbele za Bwana. Kwa dakika moja, muombe Mungu aweze kupokea sadaka zako. Mwambie Baba, hiki ndicho nakileta kwako Baba. Nakuja katika madhabahu ambayo ni makao yako. Nakileta hiki kwako Baba, na kuomba kakipokee. Pokea sadaka hii, pokea kipawa hiki changu Bwana. Pokea hichi ndicho kipawa changu nakileta. Naleta hichi kipawa kwako Mungu. Kapokee mchana wa leo katika jina la Yesu. Ebeneza, utabakia kuwa Mungu. Baba yetu, tunakuabudu tukisema wewe ni Baba. Tumekuja na sadaka, tumekuja na mafungu, Tumekuja na shukrani, tumekuja, tumekuja. Hey! Bwana wa mabwana, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Oh, la masha ya la baya delebukata. Pokea vipawa vya wanao, pokea vipawa vya wanao, pokea vipawa vya wanao, pokea vipawa vya wanao wanapovileta katika madhabahu. Mikono yako na miguu yako na kikao chako ni hapa Mungu, na kuomba kapokee vipawa vya wanao mchana wa leo. Ni tarehe 7, siku ya muujiza, siku ina historia katika Biblia. Bwana wa mabwana, pokea sadaka zetu mchana wa leo. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tumeomba na hata kumwamini Bwana. Sema amen. Tembea kwa neema ya Bwana, kuja na sadaka zako uweke katika vikapu hivyo vilivyoandaliwa kwa sababu ya kutolea sadaka. Kwa nini kikapu kiko kanisani? Yesu mwenyewe aliacha samaki kwa kikapu, hakuacha kwa gunia. Yesu aliweka samaki kwenye kikapu. Kwa hiyo ina maana vikapu vilikuwepo hata wakati wa Yesu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuzio. Haleluya. Nataka nipeane nafasi hii kwa mhubiri, nitarudi baadaye. Anapoenda kumalizia nitarudi. Tunataka tuwaachilie muda unaostahili leo ili kamati nao wawe na kikao chao. Ninaomba tuwe na utulivu sasa, na Mungu yuko nasi mahali hapa. Sema amen. Mambo mengine utaletewa baadaye. Microphone ya mhubiri kwa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ujiandae mchana wa leo na nikuombe kwa neema ya Bwana usimame. Simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu kwa Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Mshukuru Mungu, mwambie Baba, napokea nabii, napokea mtumishi wako ambao umemwandaa leo. Nakuja kwako kusikia kutoka kwa kinywa cha mtumishi wako. Asinene yale ambayo si yangu, anene yale ya kwangu. Hata akinena hali ya kukemea, Baba, niwe mimi ndiye nakemewa. Hata akinena yaliyo na machungu, Mungu yakanibadilishe. Naomba kile kinachonenwa siku ya leo kikawe na msaada katika maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa ndoa yangu, kwa maisha yangu, kwa huduma yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu na wewe ni mfalme. Uinuliwe Yesu na utukuzwe. Tunapokea mtumishi wako uliyemweka na uliyempa nafasi mchana wa leo kuwa baraka kwetu. Wacha Mungu ukanene nasi, maana tuko tayari kusikia kutoka kwako. Wewe ni Mungu na wewe ni Baba. Kwa jina la Baba tumekutengenezea njia ya kuja kwetu. Tumefungua milango, tumefungua mioyo ili Mungu tukapokee kile ambacho kikubwa na kizuri na cha maana ambacho umekiandaa kwa ajili ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tumeomba na hata kumwamini Bwana. Sema amen. Wageni wetu tutawapea nafasi pale mwisho tuwasalimie. Kwa hivyo piga makofi mazuri wakati kijana wangu Justus anapokuja. Piga tu makofi yako mazuri anapokuja. So piga makofi yako mazuri kwa Bwana. Naomba mtu azungumze na mtu pale ameenda. Piga makofi yako mazuri kwa Bwana. Piga makofi yako mazuri kwa Bwana. Inua mikono yako juu, shangilia Bwana wa mabwana. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Sema amen. God bless you. Karibu.
Naomba.
Tusiketi, simama tu na Mungu akubariki katika hiyo nafasi ya kusimama kwa kuonyesha unyenyekevu mbele za Bwana. Weka tu mikono yako tu juu, mshukuru Bwana kwa kinywa chako, mwambie Bwana Yesu asante. Tumekuwa na kipindi kizuri sana. Tumekuwa na kipindi cha kumuita Bwana, cha kumwabudu Mungu. Hivyo fungua kinywa chako tu, mwambie Bwana Yesu, ni wewe tu unaweza, ndio unastahili. Niandae kukupokea, niandae kusikia kutoka kwako, niandae Bwana kulishwa na wewe, maana hakuna mwingine anayetegemea, sina mwingine ambaye nakimbilia isipokuwa wewe uliye juu. Hakuna mwingine kama wewe Jehova, na kuinulia sifa. Adhama nikisema wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Asante kwa roho hizi, asante kwa hizi nafsi Bwana, asante kwa anga zetu, asante Bwana, Bwana vile ulituumba. Wewe mshukuru Bwana, mtu wa Mungu, mshukuru Bwana, hakika ni muumba wako. Mwambie tu Bwana Yesu asante, maana naamini ya kwamba una mipango mizuri sana na mimi kuniongoza na kuniandaa kufika kwenye ibada ya leo. Mshukuru tu Bwana, mwambie Bwana Yesu, ni wewe tunahitaji siku ya leo. Nahitaji upako wako, nahitaji neno lako. Ninajua kwamba wewe ni chakula kisichoharibika, na siku ya leo Bwana nahitaji ukanilishe chakula chako. Ibada ya kulisha mpendo, natanguliza kukujulisha habari ule ujumbe ambao nakuletea siku ya leo, na kuandaa na mapema ili ukajiunganisha na mbingu za Jehova, ambaye Mungu toka juu mbinguni ajili ya chakula akasema ni mwanae Yesu Kristo atafanya kuwa chakula. Jiandae kama ukawakulishwa, kama ukawakulishwa. Mtu ambaye yuko tayari kukula, kinywa chake kiko tayari kupokea chakula, na tumbo lake liko tayari kupokea chakula, mikono yake iko tayari kupokea chakula. Hivyo mtu wa Bwana, kwa siku njema, ni habari njema toka juu kwa Baba, haijafika kwa mwingine, haijaletwa kwa sababu ya mwingine. Naja nikwambie ni huyu mtu wa Mungu, naja nikwambie ni wewe ndugu yangu siku ya leo. Hivyo jiandae kwa sababu ya Jehova, na niachilie Roho wa Bwana msaidizi wako mahali ulipo. Kwa kujiandaa kwako, na achilia Roho wa Bwana akakusaidia kupokea, akakusaidia kuelewa, akakusaidia kupokea, akakusaidia kujua, katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie kusema amina, nisaidie kusema amina. Sema amina kubwa, na Bwana wa mabwana akakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Nitengenezee hii kipaza sauti. Sema amen. Salimia jirani yako na utafute mahali pazuri ukae, na Mungu akubariki. Thank you. Asante. Hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pandisha kidogo tu. Jina yangu naitwa Justus. Nimeokoka na mpenda huyo Yesu. Naomba tu niazime moyo wako. Nataka nizungumze na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaanza nikasema na wewe kama vile unavyojijua, kama vile unavyoitwa, na ukakosa kunielewa. Lakini ukiniandalia moyo wako tu, ninaamini ya kwamba kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo nitakipanda mahali pale, na ninaamini ya kwamba kitakuwa na baadaye kitakuwa cha baraka kwako na wengine. Saidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri sana. Tulikuwa na kipindi kizuri sana pale nyuma kabla ya kupokea mwezi huu, pale mwezi wa tano, ya kutembea na mafundisho ya kukaa na Roho, kumpokea Roho, kumjua Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukapata kufundishwa habari za huyu Roho ni nani, na yeye anatoka kwa nani, na tabia zake ni zipi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naja kukusaidia kwa kitu kimoja, tabia za Roho ambacho anafanyanga kwa mtu ambaye amemkubali na amempokea. Yeye ni mwenye nguvu. Yeye analeta nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu Mtakatifu ana nguvu kwa mtu ambaye anamwamini kwamba yeye ni wa Mungu na yeye ametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitafundisha kwa kipindi ambacho nitakuwa nacho, alafu ni bora wa Bwana akinisaidia nitahubiri tu, na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Kwa neno la ukumbusho, Roho wa Bwana ni nafsi ya tatu katika utatu mtakatifu katika Ukristo. Kwa wale ambao ni wageni kwa hii mafundisho ya Roho, nataka niseme na wewe mtu wa Mungu ambaye unamwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu na alikufia msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Niseme ya kwamba unaweza ukawa na Roho wa Mungu na ukawa na Roho wa Mungu lakini ukashindwa kufanya yale mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananiuliza swali, namna gani inawezekanaje? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yananiambia kwamba Yesu Kristo akaja kwa mitume, Mathayo 28, akawakuta akawaambia, nimepewa vyote kutoka kwa Baba, vyote niko navyo, na nimekuja kwenu ili niwape agizo, niwatume katika ulimwengu, muende tu mkiwa na Roho. Roho ambaye anatoka kwa Mungu atawasaidia kila ambacho mtahitaji kutoka kwa Mungu, basi kupitia yule Roho mtakipata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ndugu yangu, ni tabia yangu Kalimbo, nitembee nawe tu kwa kunisomea baadhi ya vifungu, na ninaamini ya kwamba tutaweza kutembea pamoja. Msaidie tu na kipaza sauti. Ni kutii tu, maana kama hautakuwa na agizo kutoka kwa Mungu utashindwa kufanya kazi ya Mungu. Lakini kwa sababu tunaye Roho ambaye anatuangiza kile cha kufanya na jinsi ya kufanya kwa uwezo wa Mungu, kupitia kwa huyo Roho tutaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Matthew 28. Mathayo 28. Nitakuwa na kipindi kifupi sana, 17 mpaka 20. Niagize kwa msaada wa Roho Mungu. Uwe na daftari ya kuandika. Kutakuwa na kipindi kizuri sana katika safari hii, mahali vile tumeanza. Mafundisho yatakuwa mengi, hautaweza bila kuwa na daftari. Hata wewe pale nyumbani ni vyema ukawa na daftari tu katika mafundisho ukaandika, maana hautaweza kuyaweka yote kwa akili zako. Lakini ukiandika tu siku moja kwa msaada wa Roho utasoma hapo na Roho atakukumbusha. Nisomee.
Amina. Mathayo 28 mstari wa 17 nasema, nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Itasoma, inasema hivi, shikilia tu hapo. Huyo Yesu ambaye anawaambia mitume na anawatuma, anawaambia kwamba lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu huyu Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu utazipata kutoka kwa Mungu kupitia kwa yule ambaye ametoka kwa Mungu, naye ni Roho Mtakatifu. Kupitia kwa Yesu ambaye tunajua na tunaamini ya kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Ndiye ambaye ametuombea kibali, ndiye ametuombea hii nafasi tuwe na sehemu kubwa. Wewe ambaye unamwamini Kristo na wewe ambao utakubali ya kwamba ukipitia kwa Roho na uombe maombi yoyote yale ukiwa ndani ya Roho, itafika kwa Mungu na Mungu naye atajibu kupitia kwa huyo Roho. Yesu Kristo amekuwa tokea wanafunzi baada ya Kuwapa roho na kuwapa maagizo, akawatokea wakiwa pamoja. Lakini maandiko yanaambia kwamba pale pale akisema na wao, baadhi yao wakaona shaka na wengine wakaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapungukiwa na nguvu za Mungu wewe ambao unamwamini Roho Mtakatifu kwamba anaweza na ni msaidizi, endapo utakuwa na shaka tu kidogo katika imani yako. Kuna kitu utakosa kitakupungukia mpendwa. Wewe ambaye unamwamini Yesu, haujafanya dhambi, lakini katika safari yako nguvu zishuke tu, Mungu afanye kitu tu kidogo tu kwa makusudi labda yako haone vile utaashiria mbele zake, uone shaka kidogo, basi nguvu za Mungu za kufanya labda kile ambacho unataka kufanya, za kukupeleka labda kule unataka kwenda, zitapungua kwa sababu ya shaka. Kuna mtu amesema hajaelewa hiyo Matthew. Irudie tu kidogo. Kuna kitu nataka mtu ashike mahali pale.
Mathayo 28:17. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao,
Akasema nao, akasemaje?
Nimewapa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nimekuja kutoka kwa Mungu na kutoka kwa Baba yangu aliye mbinguni, nimepewa vyote, niko navyo vyote. Ehe. Wanasikiliza, wako hapo wanasikiliza kama vile wanasikiliza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Hivyo sasa ni wakati wa kuondoka na kwenda ulimwenguni kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, mkifanya wengine kama vile niliwafanya nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Muwe watumishi, muwafanye watumishi. Aliye nabii akafanya juu chini kwa msaada wa Roho, na mwingine afanyie kwa nabii. Ehe.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Shikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba muende tu kwa jina langu, Roho atawasaidia, maana yuko mahali pale. Hamutahitaji mwingine, hamutanihitaji tena, bali yuko pale, ako na vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani vyote viko hapa. Nashukuru sana vile hiyo kipindi tumetembea. Wacha Roho akusaidie sana. Hata kama unasikia usingizi usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana leo nilitangulia kuambia kwamba nikulishwe. Leo nikulishwa tu. Maana tunayehubiri Kristo ni mwenye nguvu na ni mwenye uwezo, ni chakula ambaye nimpokeaye yeye ameshiba, ametosheleshwa, anafanyika kuwa mwenye nguvu, maana yeye ni mwenye nguvu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia basi nitakuwa pamoja nanyi kwenye safari mpaka mwisho. Anawaambia msiogope, mtatembea kutoka Yerusalemu, Yorodani yote, Yudea, huko mpaka mwisho wa nchi, mkihubiri hizi habari na mko na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu za Mungu ndizo kila kitu. Mkristo mwenzangu, nguvu za Mungu ambazo zinapatikana kwa njia ya Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ndizo kila kitu. Aliye na Roho ako na nguvu za kufanyika chochote kile kama mwana wa mfalme. Haustahili ukaniambia kwamba uko na Roho wa Mungu na uko na nguvu za Mungu na unashindwa kufanya kile ambacho unataka kufanya. Itakuwa kuna kitu ambacho umepungukiwa na chenyewe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nataka kusema nao tu katika utaratibu ili uelewe na nikusaidie jinsi utakavyojisaidia kutafuta kuwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuongea habari za fedha Bwana Yesu. Hakuongea habari za mashamba Bwana Yesu. Hakuongea habari za magari. Asikuongelewa mahali pale. Lakini anaongea habari za nguvu ambazo zile nguvu za Mungu ziko na kila kitu. Hivyo kisha pokea Roho wa Mungu atakuletea nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambazo zitakusaidia kupata kile ambacho unataka ukiwa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vizuri vyote ni vya Mungu. Vitu vizuri vyote ni vya Mungu. Kile unachokiona kizuri ni cha Mungu na kiko mahali pale kwa sababu yako wewe mwana wa Mungu. Lakini ukosefu wako ili kufanikisha lile ambao unakusudia ni kupungukiwa na nguvu za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe mfano kutoka kwa Biblia. Leo itakuwa mfupi tu wa kufundisha tu alafu nikuachilie. Kitabu cha Ezekieli. Kitabu cha Ezekieli. Ni mtumishi wa Mungu tu ambaye Mungu alimtambua na alimpenda na aliona kwamba ni chombo anaweza akakitumia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ezekieli 3:16. Akapenda kutumia huyu nabii wake. Akapenda kutumia huyu mwanaume. Na akaja kwake, akamuita, akamwamsha kutoka kwa usingizi na akaanza kusema naye. Akamwambiaje?
Ezekieli 3:16.
Moja. Anza moja tu.
Ezekieli 3:1. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili. Kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ujaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. 4. Akaniambia, mwanadamu, haya, waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu, maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama wa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao hawezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningekutuma kwa watu hao wangekusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe.
Sikia tu, asante. Fika tu hapo. Sitaki tuende huko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mstari wa kwanza maandiko yasema kwamba Mungu akasema naye akamwambia, mwanadamu, kula uonacho, kula ngombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi Ezekieli maandiko yanasema kwamba nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile ngombo, akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo, ulijaze tumbo lako kwa ili ngombo nikupalo ndilo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Mtu ambaye alikuwa tayari kutembea na Mungu, mtu ambaye alikuwa tayari kusikia kutoka kwa Mungu, mtu ambaye alikuwa tayari kuwa msaada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasikia sauti kwa Mungu na akajiandaa kutoka kwa Mungu, naye Mungu akaona yuko tayari kukula, akamlisha.
Mpaka baadaye maandiko yanasema kwamba akasikia ladha, utamu wa lile nkombo. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo imetuambia kwamba Yesu Kristo alisema na wao. Wale ambao walitembea na wao aliwatoa kwa masamaki, akawatoa kwa ushuru, akawatoa kule na akatembea nao kwa kipindi ya miaka 3 akafa. Neno likatimia, wakaona kile ambacho aliwaambia. Aliwalisha tu. Akawalisha neno, akafanya miujiza makubwa wakiona macho yao. Lakini maandiko yaniambia kwamba ikafika siku akawatokea ili awape kwenda kwa safari ya kuhubiri Injili. Lakini kuna mtu ambaye anaona shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba katika Yohana, maandiko Yohana 27, 21, sorry, Yohana 21 pale ukisoma kwa wakati wako, maandiko yasema kwamba ikafika wakati baada ya kupewa yale maagizo tu, baada ya kulishwa, baada ya kufundishwa na kuona mambo makubwa Yesu anasema na kutumwa ulimwenguni, maandiko yasema kwamba Petero huyo ambaye tunamjua kwamba ndiye mwamba na ndiye aliachiwa kanisa, akasema ninaenda baharini kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Petero akasimama na wanafunzi wa Yesu, ndugu zake, kawaambia, ndugu zangu, mimi mahali imefika, mimi nataka kwenda kuvua samaki. Hatujaandikiwa pale ni kitu gani kiliingia Petero mpaka akafikiria kurudi kwa samaki. Baada ya kusikia kutoka kwa Yesu, baada ya kuona miujiza na mambo makubwa, baada ya kusikia Roho yuko pamoja na wao na ni msaidizi wa kuwasaidia, hata Petero angemuuliza Roho, Bwana uko mahali hapa, niende tu ama nisiende? Lakini mwenyewe anaamua ya kwamba mimi naenda kuvua samaki. Sijui mfuko wa fedha ulipungua, sijui ni kitu gani ambacho aliona alikosa, lakini kwa sababu hawakuwa na kiongozi mwingine ni huyo Petero tu, nao akamwambia, walikuwa pale, wakamwambia hata sisi hatutabaki, tutaenda na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafuatana wakaenda baharini. Maandiko yatuambia kwamba ukishuka ukisoma tu, wakaenda, Roho hakuwabishia na yuko pale tu. Watu ambao wamelishwa, watu ambao wamefundishwa, watu ambao wako naye Roho Mtakatifu, lakini wako pale wanachukua uamuzi wa kimwanadamu. Wakaenda tu huko usiku kucha tu huko tu wakihangaika, wakikumbuka vile walikuwa wanavua mbeleni kabla ya kuitwa na huyo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku kucha hawakupata kitu. Ikafika wakati wa kupambauka, Yesu tu akiwa huko tu anaona vile wanahangaika, wameacha kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakisha kuja juu yako mtu wa Mungu na kuwa na nguvu za kupinga nguvu zozote zile za ule mpinzani. Wakapungukiwa kwa sababu ndani yao, katikati yao kuna mmoja ambaye ana mashaka, ni kwamba si kweli, ni kwamba haitawezekana, ni kwamba tutafaulu kwenye safari kwa sababu tumeachwa. Na anatuambia kwamba hata tuache kama mayatima, lakini tuko peke yetu, hatumuoni, niko peke yangu. Pasa yuko hapa, nimeenda nyumbani, ndio Anasema kabisa neno nabii ilisema kabisa na nikasikia, lakini bado huyu mtu amepungukiwa, anaona shaka ni kama hataweza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni Roho Mtakatifu alienda mbinguni kwa Yesu, sijui kuliendaje akajua wako baharini, lakini maandiko yanasema ya kwamba wale tu mitume akawafuata kule, akaenda akasema na wao, wakashangaa wakasema si yeye. Mwingine akamwambia ni yeye. Kamwambia Petero akasema na akamwambia Bwana, tumekuja huku kwa sababu sijui ni chakula, lakini tu anajaribu kujieleza kwa Yesu ambaye aliwaambia kwamba nitakuwa nanyi mpaka mwisho, na ndio maana anawafuata mpaka kule waliko rudi wakaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa ndugu katika Bwana, aje nikwambia kwamba usione shaka kwenye safari, usivunjike moyo kwenye safari, usikubali kurudishwa nyuma na sauti yoyote ile, maana amekwisha sema, amesema, amekwisha kuagiza, amekuagiza, amekwisha tabiri juu yako, ametabiri, amekwisha tumana, ametumana, amekwisha shuka na kujifunua kwako, ndiye usione shaka, maana atatimiza, ni yeye tu alisema, haitatendeka, haitakawia kutimizwa, maana ni Mungu na ni mwaminifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri sana. Nisaidie kusema amen. Sijui ni nani ambaye kuna kitu ambacho kilianza kuumbika ndani yako. Maana ukipokea Roho wa Mungu, Roho wa Mungu analeta mabadiliko. Roho wa Mungu anakuja kubadilisha mtu ambaye amempokea. Roho wa Mungu anakuja kubadilisha mtu ambaye amemsikia kwamba ndiye na amemwamini. Ndio kazi ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akija kukubadilisha, anabadilisha tabia na meno kwa sababu ya zile nguvu za Mungu ambazo zinaingia ndani ya yule mtu. Maana Mungu hawezi kaa ndani ya mtu akabaki kuwa kawaida. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, kuna viwango ambavyo haviwezi zikakuruhusu ukaenda ukafika katika viwango vya kudharaulika na kupuuzwa na kutengwa. No, si Mungu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ulilegeza kamba, kuna mahali uliona si kweli, na ndio maana unapungukiwa kiwango cha kutokwenda kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye nguvu alindapo mali iliyo katika nyumba yake iko salama, ndivyo maandiko inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu za Mungu si nguvu za fedha, si nguvu ya cheo, nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa na uwezo wa kufanya kile anataka, kuumba kama mwana wa Mungu aliyemuumba. Haleluya! Kuumba vitu, kile unachotaka tu unaumba kwa kinywa tu chako, unasema wiki hii nataka hivi na hivi, Mungu anitendee. Basi unafunga chapter na unaenda kutulia, unaacha Mungu ashughulike. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nimalize, mtu wa Mungu, na kukuambia kwamba hautaweza kuwa na nguvu za Mungu kama wewe hauko tayari kutafuta Mungu. Hautaweza kuwa kabisa na nguvu za Mungu kama hauko tayari kutafuta Mungu. Mungu hautamtafuta kwa biashara yako. Mungu hautamtafuta kwa kazi yako ambayo unaipenda.
Mungu hautamuona kwa huyo mpendwa, mke wako ambao unampenda, hautamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika neno la Bwana utamuona Mungu. Wakati mambo yamekuwa magumu na mazito, hujui ufanyeje, sema na Bwana katika neno lake. Soma tu neno la Mungu tu, na utasikia Mungu pale akisema na wewe. Haleluya. Jitenge, tafuta nafasi, enda kaa mahali, omba, muombe Bwana, sema na Mungu. Yeye mwenyewe masikio yako yako wazi kila wakati, anaona na atasikia na atajibu. Halo. Halo. Mpe Bwana Yesu makofi ya kilo. Yohana 6 nimalize. 32. Basi akawaambia Yesu, hawa mitume tu ambao wanafika mahali roho ya kuchanganya inakuja juu yao, inawachanganya, inawafuruga, wanashindwa kuelewa twende kushoto ama twende kulia, tuketi ama tusimame. Anasemaje? Soma ndugu yangu.
Yohana 6:32.
Inasemaje?
Yesu akawaambia.
Akawaambiaje Yesu?
Amin, amin nawaambia.
Muamini wapendwa, mnamwamini Yesu. Usiamini mtu, muamini Yesu. Maana yeye ndiye kila kitu. Yeye ndiye aliyepokea vyote kutoka kwa Mungu. Yeye ndiye aliyetuombea Roho aliye karibu nasi ili kutusaidia kwenye safari. Akasema amini, amini.
Siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Akasemaje?
Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Sikia, nguvu za Mungu kutoka kwa Mungu zinaletea mtu mabadiliko ili afanyike kuwa tofauti na jana. Zinaletea mtu na kibali cha kufanyika kile ambacho yeye akiwa ndani ya Bwana anapohitaji kufanyika. Maandiko yanasema hakika amini amini, maana mimi ndiye chakula ambaye kutoka kwa Baba nilifanyika kuwa. Maana wakati baba zenu walikuwa na Musa, Mungu mwenyewe alitoa chakula na baba zenu wakala, lakini pamoja na kula kile chakula akikubalisha wengine, walibaki na manunguniko, walibaki na malalamiko. Lakini mimi nimekuja nifanyike kuwa chakula, na yeyote anayenipokea mimi lazima akabadilike. Yoyote anayepokea mimi lazima hawe kitu tofauti na yule ambaye hajanipokea mimi. Nisaidie kusema amina. Akawaambia amini. Nami mtu wa Bwana nimekuja jioni ya leo, siku ikiwa ni mchana, nikimwambia kwamba muamini Yesu. Yesu Kristo ndiye atakayeleta mabadiliko kwa biashara yako. Yesu ndiye atakayeleta mabadiliko kwa ile kazi yako. Yesu Kristo ndiye atakayeleta mabadiliko ndani ya ndoa yako. Haitapatikana kutoka mahali pengine. Wewe umekwisha pokea Roho, wacha Roho Mungu akupe nguvu, nguvu za kupigana na nguvu za maadui. Akupe nguvu Roho Bwana, nguvu za kuweka challenge na wale maadui kwa mipango yao na mbinu zao. Nisaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amesema hajasikia hiyo maandiko. Soma tu.
Yohana 6:32. Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipokea Roho wa Mungu anakupa nguvu ya kuwa mzima.
Ndani ya roho. Biashara ambayo ina uzima, biashara ambayo iko na uzima, si ya kufilisika. Haleluya. Ndoa ambayo si ya kuvunjwa na shetani, ile na uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto ambao wako na uzima, wako na afya kwa msaada wa Roho na kwa nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakusaidia. Maana kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu, yani hautahangaika na kusumbuka ni nani watumana, hati umtafute nabii akutabirie. No. Mimi sihitaji kutabiriwa mimi. Mimi sitakangi kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru ndugu yangu mmoja aliniletea ujumbe. Kaletea ujumbe wangu akaniambia, ndugu yangu jaribu changamuke uombe, maana kuna vile niliota nikaonyeshwa. Nikamwambia, niambie. Kaambia niliota nilipitia kwako nikienda pale pengine nitakufundisha kitu, na nikapata wewe umelala kwa kangunia na mtoto wako, na mbele yako yule ambaye nilikuwa namuendea nikamuona akipanda minazi. Nikakuruka pale nikaenda na mimi nikachukua mnazi nikaotesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia haina shida, ni ndoto nzuri, lakini wewe ni wewe ulifunuliwa, kwa hivyo ambia hiyo mimi si yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimwambia tu ni ndugu yangu. So nashuhudia, simama katika nafasi, tumia roho wa Mungu. Tutumie huyu roho wa Mungu, yuko kila wakati, yuko tayari kwa kile ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile ambacho unahitaji kwa Mungu, roho wa Mungu yuko tayari kila wakati, hata usiku wa manane. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitabiria, maana maandiko yasema kwamba ni wenye nguvu ambao wanaoteka kwenye huo ufalme, ni wenye nguvu. Haleluya. Kwa hivyo nguvu za Mungu kila wakati ziko tayari kwa mtu ambaye yuko tayari kupokea. Ezekieli alikuwa tayari, tumesikia, na akawa tayari kukula, akafungua kinywa chake akala, Mungu akamulisha, Roho Bwana akamulisha, tumbo yake ikashiba. Sasa atahitaji chakula kingine? Halo. Bwana asifiwe sana. Watu wa kuhangaika na makanisa, tulia tu, mwambie Bwana nina njaa. Ukisikia njaa, lishwa. Mwambie Bwana nilishe. Tulia kanisani. Si kanisa iko na shida, si mchungaji ako na shida, shida iko na wewe. Bwana asifiwe sana. Si pesa iko na shida, shida iko na wewe. Maana hutumii nguvu za Mungu zilio na kila kitu. Haleluya. Si pesa ya kujenga iko na shida, ni wewe uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndoa iko na shida, ati siolewi, sipendwi, hapana, shida iko na wewe. Tumia roho wa Mungu, nguvu ziko mahali pale. Kubali neno likae ndani yako. Haleluya. Weka mkono wako hivi, sema, Roho wa Bwana, ninakuhitaji leo, unilishe, unilishe chakula kinachotoka juu. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Niseme Petero, waraka wa Petro, nimalizie pale. Waraka wa pili wa Petro 1:19. Alafu nikuachilie kama utaweza tu kusikia agizo la Mungu, utafanya, naamini ya kwamba Bwana atakuwa baraka kwako. Maandiko inasema kwamba akisoma pale waraka wa pili wa Petro 1:9, Matthew 5:6, heri walio na njaa na kiu ya haki. Njaa na kiu, Matthew 5:6. Msomi atasoma hiyo waraka wa pili wa Petro. Lakini wewe ambao unastahili uwe na njaa na kiu ya haki, maana alisema kwamba na walio na kiu waje kwenye maji. Yohana 3:37. Walio na kiu waje kwenye maji, wanywe maji, na ndani yako kutabubujuka vijito vya maji vyenye uzima.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye yuko tayari, ako na njaa ya kulishwa chakula kitokacho juu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Somee tu.
Waraka wa pili wa Petero 1:19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka tutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Inasemaje? Sema tena.
Waraka wa pili wa Petero 1:19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Huyu ni Paulo anasema na kanisa, mtume wa Bwana. Akasema kwa sababu ya lile neno tulikubali, tukalipokea, tukalila, tukashibishwa na Jehova. Ndio maana sisi ni mashahidi. Maana tumefanyika kuwa taa, tumefanyika kuwa mwangaza kwa wale walio gizani, ili tuwaangazie waone nuru. Maana Kristo alifanyika kuwa mwenye uzima kwa ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia mpendwa, kile unachohitaji kutoka kwa Mungu ni neno. Neno lina nguvu ya kuzalisha chochote kitu kile ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha kuwa na nguvu za Mungu, hakuna kitu ambacho kitakushinda ambacho utakihitaji wewe mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sema, Bwana Yesu, nipe Roho yako Mtakatifu akanifundishe na akaniongoze kwenye safari, mimi kama mwanao. Na siku ya leo ninaomba nguvu zako. Sema amen. Simama na miguu yako. Simama tu na miguu yako. Naweza kuwa na muda mwingi, lakini dawa ya kuponya ni kidogo tu. Dawa ya kuponya ni kidogo. Fungua kinywa chako, wewe umesikia neno. Fungua kinywa chako tu. Mwambie tu Bwana Yesu. Waimbaji, mwambie tu Bwana Yesu, nakuhitaji tu nikuone. Maana wewe najua wewe ni chakula. Na ninaamini ya kwamba upo mahali hapa na unaweza. Mwambie tu kama vile nimesikia neno lako ulisimama na Ezekieli, na kama vile ulitembea na mitume ukawalisha, nami siku ya leo naomba unilishe tu. Andaa kinywa chako kiroho na uandae tumbo lako la rohoni, ili Roho wa Bwana akakusaidia kukulisha. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Bwana, maana ni mwaminifu. Mwambie tu Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu tu. Mwambie Bwana Yesu, najua wewe unaweza yote. Uliona nisibaki kuwa yatima, ili uniachie Roho wako kwa mtakatifu awe msaada wangu wa kunisaidia kwenye safari. Siku ya leo, he Bwana, naomba msaada wako kutoka kwa Roho wako Mtakatifu kanisaidie kwa safari, kwa sababu sitaweza bila msaada wako. Wewe hakuna mwingine kama wewe. Wewe ambao uliye na njaa na kiu ya haki, Roho wa Bwana ni mwaminifu na Bwana yuko tayari kukulisha neno lake.
Damu ya Yesu Kristo inatosha. Alibariki kikombe mbele za mitume wakapo akanywa. Anaenda kukuonyesha siku ya leo. Anasema na aliye na kiu haje kwenye maji, na mwenye njaa ya haki apokee chakula. Akasema hii ni chakula, he Bwana, sema asante kwa siku na wakati mzuri mwema ambao Bwana tuko mbele zako kwa kuinulia sifa, dhamana na utukufu, tukisema wewe ni mwaminifu, maana hakuna mwingine aliye kama mfalme mwenye enzi na mwenye utukufu. Bali ya Bwana ukatawala kutamalaki, maana hakuna aliye kama wewe. Na kuinulia sifa ni zako, dhamana na utukufu, maana wewe ni mwaminifu siku ya leo Baba, kama ile siku ambayo Bwana ulipendezwa kushuka kwa Ezekieli, kama vile Bwana ulishua ya kwamba utamtumia umetume kwa Israeli ambaye Bwana ni taifa ambao lilipenda Bwana kulitumia, ambao Bwana ulipenda kutembea na, kama vile Bwana wa Bwana unapendezwa na kanisa lako siku ya leo. Amina, kuinulia sifa tama na utukufu, nikisema wewe ni Jehova, nikisema wewe ni mwaminifu Jehova, kwa wenye kiu na maana wana mahitaji ndani ya mioyo yao Jehova, kwa sababu ya nyumba zao wako na mahitaji Jehova, lakini haitaweza Baba yangu, maana wamepungukiwa na nguvu zako. Mahitaji ambao tuko nao kwa kanisa lako Taveta, Bwana imepungukiwa na nguvu zako. Hivyo naomba Jehova kwa neema, hakika kuzalishe upako wa Roho Mtakatifu ambao ninaamini ya kwamba naweza andaa nguvu zako mahali hapa. Sina mwingine na hakuna mwingine aliye kama wewe uliye juu, ambaye Bwana naomba ukatawale. Maandiko yananiambia kwamba ulisema na mitume ile siku, maana uliona ulimwengu unakuhitaji na ukawaambia ni mpaka mwisho hatari. Naamini ya kwamba niko tayari, na kama vile ni walisha wako tayari, na wale hawakuona shaka ukatembea na wao, wale waliona shaka Bwana ukawasaidia. Ninaamini ya kwamba Jehova unatujua na unatuelewa zaidi sana, kama vile Bwana unavyojijua wewe ni zaidi ya vile unavyojiona Baba. Maana ninaamini ya kwamba una mpango mzuri na ni kanisa lako kwa siku ya leo. Maandiko yanasema kwamba Ezekieli ile 3:16 ilikuwa ni siku baada ya siku, siku 7. Hakika Bwana ukakusudia makuu makubwa kwa sababu ya nafsi na roho, nikiamini ya kwamba kuna nafsi na roho iliyo mahali hapa Baba, huenda ikawa Jehova imefanya dhambi, huenda ikawa Bwana imeona mashaka, huenda ikawa Bwana iliona uoga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ndiye mwenye nguvu na mwenye uwezo akushinda mipango yote ambayo adui anaandaa kinyume. Maana kesho iko mbele yako Baba, kesho kila moja iko mbele yako, nasi hatujui kilichopangwa kesho. Hakuna anayejua kile kimepangwa kesho yake, lakini kwa sababu wewe ni Mungu Bwana, tunaomba nguvu zako ambazo zitatusaidia kuvuka mitego ya kesho, ambayo itatusaidia kesho Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye msaada, wewe ni mwenye nguvu, ni mwenye uwezo. Fungua moyo wako mtu wa Mungu, anza kusema na Baba, mwambie unahitaji neno, maana msaada kutoka kwa Mungu ni neno hakika ambalo linakufanya usiwe vile ulivyo. Fungua kinywa chako tu, hata ikiwezekana rudia neno moja. Inaweza ukashindwa na vile kunaenda, inaweza ukakosa kuelewa na vile kunaenda, lakini naachilia Roho wa Bwana akakusaidia kwenye maombi yako. Inaacha Roho Mtakatifu wa Jehova akaja juu yako akusaidie kwa maombi, akakusaidie, maana anajua kesho yako, anaona kesho yako, anaelewa kesho yako, anajua mipango iliyo na maadui zako, anajua mipango iliyo na watesi wako. Hivyo mwambie Roho wa Bwana yuko juu yako sasa, mwambie akusaidie.
Naomba mbele za Baba kibali cha kutembea kwa safari, na katika safari ukawe mshindi, na kutangaza ukawe mshindi. Maana ninaamini kama mwana wa Mungu hakuna ambaye alimwomba Baba kila achimwomba kikabadilishwa akapewa kingine. Inakuja kukwambia itawezekana. Kile utakacho kuomba mpendwa, ni agizo kutoka kwa Baba kwamba Baba kitafika mbele zake, maana ni kwa njia yake Kristo, na yeye Bwana anaweza. Neno lake naombi nikiachilia ya juu yako na uanze kutembea sasa, maana utaomba mwenyewe, maana utasema mwenyewe, maana utafanya mwenyewe, lakini uko na msaidizi ambaye utakusaidia kufanya, ambaye utakusaidia kwenda, ambaye utakusaidia kutembea katika jina la Yesu Kristo. Hautarudi kule ambao unataka urudi, maana umekwisha tolewa, umetolewa, umekwisha kombolewa, umekombolewa, umekwisha samehewa, umesamehewa, umekwisha funguliwa, umefunguliwa, umekwisha kombolewa, umekombolewa, bali umekwisha fanyika kuwa chombo. Wacha Roho Mtakatifu akusaidie, akupe nguvu za kutembea, akupe nguvu za kufanyika chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana akaguse kinywa chako, Bwana akaguse mkono, anakatawale anga yako, Bwana akatawale kivuli chako. Cha Petero kiliponya wengi, anatangaza usiwe wa kawaida, kila kiungo chako cha moto kikaandaliwe kwenye safari, maana Bwana mabwana anaweza. Inaachilia neema kwa madhabahu, inaachilia neema kwa nyumba hii, ni kwa neema na rehema za Bwana, maana ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, bali ni mwingi wa rehema. Aliwafuata kule walikwenda. Nami natangaza Jehova, bali nafsi yako ilipo, acha Bwana mwenye msaada akaifuata, akaikalie, akaifuata, akaitenga, akaifuata, akaishike mkono. Acha Bwana akakuongoze, acha Bwana akakuendeshe, acha Bwana akakutumie, akakutengeneze pale nyumba, hakika akomboe maisha yako, hata ukaitetee nyumba yako, hata ukaitetee ndoa yako, tetea na hata biashara yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa Mungu aliye hai, toa Bwana na kuomba, simama, simama na miguu yako. Kuna neema katika nyumba hii, maana Bwana mabwana amekuja, ameachilia neema ya yule mwenye hitaji, ameachilia neema ya wana wa Mungu. Usiwe wa kawaida, songea kwenye madhabahu, songea kwenye madhabahu. Wewe uliye na hitaji, wewe usiye na hitaji, songea tu kwenye madhabahu na ufungue kinywa chako, mwambie Bwana tawa nguvu, mwambie Bwana taka nguvu, mwambie Bwana taka msaada. Maana kama ni kwa kawaida, jana yako Bwana itakuwa kama vile, lakini kama Bwana mabwana utanipa nguvu zako, itafanyika kuwa chombo, sitadharaulika tena. Naomba usongee kwa madhabahu, kanisa la Bwana, songea kwenye madhabahu, piga hatua kwenye madhabahu, kila mtu asongee mahali hapa tu. Ukifungua kinywa chako, songea, songea, songea kwenye madhabahu. Nasema usongee kwenye madhabahu. Sikia vile Roho anakusema na songea tu kwenye madhabahu, songea kwenye madhabahu. Nguvu za Bwana ziko tayari, na inahitaji mtu ambaye yuko tayari, ambaye yuko tayari kukula, ambaye yuko tayari kupokea, ambaye yuko tayari kuona. Maandiko yanasema ya kwamba na ule utukufu wa Mungu Yesu Kristo alituombea asiondoe kwetu, na uko mahali hapa wewe mwenyewe utaona. Nasema usongee kwenye madhabahu, songea mahali mwana wa nyumba hii, songea mahali hapa mtumishi wa Bwana, songea tu kwenye madhabahu. Wewe ambao uko na hitaji, hata kama unahitaji, nasema kila mtu asongee kwenye madhabahu. Ndio umefanya ibada, umeleta kwa Mungu, tupokee nguvu za Mungu. Umetoa sadaka zako ukaleta kwa madhabahu. Wachana na mashaka, wachana na hofu, wachana na uoga. Njoo kwa Baba, ni Baba yako, ni muumba wako. Mwambie nahitaji nguvu, mwambie nahitaji nguvu, nahitaji nguvu, nahitaji nguvu katika jina la Yesu Kristo. Songea mbele za Baba, songea mbele za Jehova, bali hapa kuna uwezo ya kufanyika kile ambacho unaita. Nasema usongee kwa madhabahu, songea mahali hapa kila mtu.
Kila mtu songea mahali hapa. Kila mtu songea mahali hapa. Nyenyekeza moyo wako mbele za madhabahu hii, mbele za Bwana, maana anaweza. Songea mahali hapa, maana ni mwaminifu tu. Omba kile unahitaji. Ezekieli alikuwa tayari. Naomba niseme na mtu ambaye akili zake ziko tayari, moyo wake uko tayari kupata nguvu za Mungu, kupata kibali kutoka kwa Bwana, maana anaweza yote. Songea kwenye madhabahu. Sijui naongea na maiti ama naongea na nani. Wewe ambao unanisikia sauti yangu, nasema usongee mahali hapa. Umetoa sadaka zako, haukutumana sadaka zako zikaletwe mahali hapa mbele, mahali ulete mwenyewe. Tembea na miguu yako uje mbele za baba yako, yule ambaye umemletea sadaka zako, yule ambaye umekuja ifanya ibada kwake. Songea kwake, useme na yeye, mwambie Baba, oh, fungua kinywa chako. Oh. Songea, songea, songea. Songea huku.
Haleluya.
Songea huku.
Oh, tunasema
Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, mwabudu Bwana.
wastahili,
Wastahili wewe Bwana.
mwaminifu,
Wastahili wewe Bwana. Oh, oh, pokea utukufu.
haleluya.
Haleluya.
Tunaimba
Fungua kinywa chako, mwambie Bwana wastahili sifa, mwambie wastahili,
heshima,
mwambie Bwana wastahili, mwongeleshe Bwana.
wastahili, haleluya.
Wastahili wewe
Bwana,
wewe
Bwana,
Bwana, unastahili sifa ni zako.
Yes, Jesus.
Wewe ni mwaminifu Jehova kila wakati.
Thank you, Jesus.
Kanisa lako Bwana linahitaji nguvu zako, wanahitaji wanao wanahitaji nguvu zako Bwana.
Asante Yesu. Wewe ni
Neema Bwana Jehova kwa wanao, maana unaweza Jehova.
wastahili,
Wewe uliyetembea kwa upako wa Roho Mtakatifu Jehova, ni kwa moto wa damu ya Yesu Kristo.
wastahili Bwana Jehova.
Shuka ukaangalie Bwana, wape nguvu zako, maana kule wanaenda Jehova hawajui wanaenda kwa nani, hawajui wanaenda wapi, haile njia yako Jehova, maana wewe ni Baba, wewe ni Mungu.
Wastahili Bwana. Asante. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ni mioyo ya nyama ya kutetemeka, mioyo ya kubondeka Jehova, maana wewe ni Mungu na wewe ni Baba mwaminifu kila wakati, kila saa na kila siku Jehova.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. In the name of Jesus. Yes, my God.
Weka mikono yako juu mpendwa, nyenyekea mbele za Bwana, mfungulie Bwana moyo, mfungulie Bwana moyo.
We give you all the glory. We worship you, Lord. Thank you, Holy Spirit.
Kuna mtu anatafutwa, kuna mtu anatafutwa, kuna mtu anatafutwa.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit.
Unatafutwa mwana wa Mungu, unatafutwa.
We give you the glory.
Kuna mtu anatafutwa, nabii anatafutwa nyumba hii, nabii, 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 nabii anatafutwa, anatafutwa.
In the name of Jesus. Arabashandarabo.
Naachilia musako, naachilia musako, naachilia musako kwa neema ya Jehova.
Oh, hallelujah.
Musako katika nyumba hii, musako kwa anga yako, musako wa moto, musako wa moto, musako wa moto, mateka wakiwekwa huru, wafungwa wakifunguliwa.
Wastahili Bwana. Orabasharabakoyanda.
Neema ya ukombozi, neema ya ukombozi, neema ya ukombozi, neema ya ufufuo.
We give you the glory. Yes, Lord. Yes, my Father.
Pokea kibali, pokea kibali, pokea nguvu, ukaombe vitu, ukaombe mambo, mambo makubwa, mambo ya ajabu, Badilishwa na Bwana.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, my Father. Katika jina la Yesu.
Oh.
Katika jina la Yesu.
Roho wa Bwana na uwe rafiki yangu milele. Roho wa Bwana na uwe rafiki yangu milele. Roho wa Bwana naomba uwe rafiki yangu milele. Roho wa Bwana na uwe rafiki yangu milele. Roho Bwana na uwe rafiki yangu milele. Roho wa Bwana
Roho wa Mungu na uwe Bwana na uwe mwalimu wangu mimi. Oh, Roho wa Mungu na uwe milele, Bwana na uwe wangu mimi. Yesu usinipite na uwe milele, Bwana na uwe wangu mimi. Yesu usiniache na uwe Yesu, Roho wa Bwana na oh, mwalimu wangu Baba, Roho wa Mungu na uwe oh, Roho wa Bwana na uwe mwalimu wangu milele. Inua mikono yako sasa mbele za Bwana mtakatifu wa utakatifu, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa kuruhusu nguvu yako juu ya watoto wako na wanao. Asante kwa kuruhusu neno lako liwe ngao na ulinzi kwa ajili ya wanao. Wewe ni Baba utendaye mambo makubwa. Kalipalilia neno hili ndani ya mioyo ya wanao, na nguvu yako Mungu ikazidi kulifunika na kulilinda, ili likalete mazao makubwa, mazao mengi katika maisha ya watumishi wako. Wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Ee Roho wa Bwana, uwe mwalimu wetu milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tumeomba na atakuamini. Sema amen. Pigia Bwana makofi yako mazuri kabisa. Salimia mwenzako unapoenda kuketi. Mungu akubariki na akutende mema mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko karibu na kumalizia, na sijui kama wale watu wa mtandao walienda ama wapo. Wapo. Bwana Yesu asifiwe. Napenda ni waage watu wa mtandaoni ambao ni wasikilizaji wetu, wako wengi siku hizi na wanatufuatilia sana, na sisi pia tunawafuatilia sana kwa maombi.
Na kuwabariki. Niseme kwamba Mungu awabariki nyinyi ambaye mmekuwa wageni na marafiki. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Na nena baraka za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ziwe pamoja nanyi kuanzia mchana wa leo na popote pale ulipo, ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 6, Mungu akainue maisha yako. Mungu akainue baraka zako katika maisha yako ikaonekane. Zaidi ya mawazo unayoyawaza, Mungu akafanya makubwa zaidi ya yale ambayo umuombaye na yale ambayo unayemuwaza. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa Mungu tumeomba na hata kumwamini Bwana. Sema amen. Inua mikono yako tuwage watu wako makofi mazuri kabisa. Piga makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Mungu awabariki sana watu wa mitandaoni. Tukutane Jumanne masaa ya saa 4 asubuhi.